Sasa tunaelekea kwenye eneo lenyewe linalohusu mfumo, na hapa Mheshimiwa Waziri muhusika atatoa maelezo tena.
Ni namna gani toka uingie madarakani umesaidia katika kuweka matumizi bora ya ardhi katika vijiji vyetu. Mheshimiwa Rais, toka tupate uhuru mwaka 1961, Tanzania imekuwa ina vijiji vilivyosajiliwa jumla 12,300.
Mheshimiwa Rais, hapa tupo katika eneo ambalo linaonyesha ni namna gani toka uingie madarakani umesaidia katika kuweka matumizi bora ya ardhi katika vijiji vyetu.
Lakini mpaka unaingia madarakani mwaka 2021, Mheshimiwa Rais, ilikuwa tuna vijiji kama 2,300 tu ambavyo vimewekewa matumizi bora ya ardhi.
Mheshimiwa Rais, toka tupate uhuru mwaka 1961, Tanzania imekuwa ina vijiji vilivyosajiliwa jumla 12,300.
Lakini ulitutafutia fedha zaidi ya milioni 183 ambapo tulianza kuweka matumizi bora ya ardhi kwenye vijiji na sasa tuna zaidi ya vijiji 4,300 ambavyo vimewekewa matumizi bora ya ardhi kupitia mradi wa LTIP ambao ni World Bank, ambapo tumeenda tukapima, na sasa utaona katika miaka yote ya nyuma ilikuwa tuna 2,000 tu, lakini katika kipindi chako cha miaka 4, Mheshimiwa Rais, tumeweza kupima 2,000 na zaidi vijiji na bado tunaendelea.
Lakini mpaka unaingia madarakani mwaka 2021, Mheshimiwa Rais, ilikuwa tuna vijiji kama 2,300 tu ambavyo vimewekewa matumizi bora ya ardhi. Lakini ulitutafutia fedha zaidi ya bilioni 183 ambapo tulianza kuweka matumizi bora ya ardhi kwenye vijiji vyetu. Na sasa tuna zaidi ya vijiji 4,300 ambavyo vimewekewa matumizi bora ya ardhi kupitia mradi wa LTIP ambao ni World Bank, ambapo tumeenda tukipima na sasa utaona katika miaka yote ya nyuma ilikuwa tuna 2,000 tu, lakini katika kipindi chako cha miaka 4, Mheshimiwa Rais, tumeweza kupima 2,000 na zaidi vijiji na bado tunaendelea.
Na hii tunavyozungumzia 846, Mheshimiwa Rais, ni katika kipindi cha mwaka huu wa fedha ambao tupo, na tunazidi kuendelea kupima maeneo mengine. Lakini ukiangalia picha hii, Mheshimiwa Rais, inasaidia tunapoweka matumizi bora ya ardhi, hata wenzetu wa TANESCO na REA kuweza kupitisha umeme vizuri, kujua nani yuko wapi kwenye vijiji vyetu, kwa maana growth si mijini tu, lakini tuna growth hata katika vijiji vyetu.
Na hii tunavyozungumzia 846, Mheshimiwa Rais, ni katika kipindi cha mwaka huu wa fedha ambao tupo na tunazidi kuendelea kupima maeneo.
Kwa hiyo tunazidi kuweka jitihada kubwa, Mheshimiwa Rais, za kuona na vijiji vilivyosalia navyo viweze kuendelea kupimwa mipango ya matumizi bora ya ardhi.
Lakini ukiangalia picha hii, Mheshimiwa Rais, inasaidia tunapoweka matumizi bora ya ardhi, hata wenzetu wa TANESCO na REA kuweza kupitisha umeme vizuri, kujua nani yuko wapi kwenye vijiji vyetu.
Mheshimiwa Rais.
Kwa maana growth si mijini tu, lakini tuna growth hata katika vijiji vyetu. Kwa hiyo tunazidi kuweka jitihada kubwa, Mheshimiwa Rais, za kuona na vijiji vilivyosalia navyo viweze kuendelea kupimwa kuwekewa mipango ya matumizi bora ya ardhi.
Hapa Mheshimiwa Rais, tupo katika eneo ambalo tuna mradi wa KKK, yaani ni kupanga, kupima na kumilikisha ardhi.
Mheshimiwa Rais.
Hii red background unaiwekaje?
Mheshimiwa Rais, imekuwa ni maelekezo yako ya mara kwa mara kwa Wizara yetu ya Ardhi kuhakikisha kwamba nchi yetu inapangwa na
Hii red unaiwekaje? Eh.
Hapa Mheshimiwa Rais,
Ah, kumbe ukitoa hapo
kupimwa na kuwa tayari kumilikishwa.
tupo katika eneo
unaipitisha Photoshop.
Na wakati unaingia madarakani, Mheshimiwa Rais, ulitupatia Wizara ya Ardhi zaidi ya milioni 50 katika Plot Development Fund, Revolving Fund, ambao ni mfuko ulikuwepo lakini haukuwahi kuwekewa hela tokea tupate uhuru, Mheshimiwa Rais.
ambalo tuna mradi wa KKK, yaani kupanga, kupima na kumilikisha ardhi. Mheshimiwa Rais, imekuwa ni maelekezo yako ya mara kwa mara kwa Wizara yetu ya Ardhi kuhakikisha kwamba nchi yetu inapangwa na kupimwa na kuwa tayari kumilikishwa.
Lakini katika mwaka wa fedha 21/22 ulituwekea bilioni 50 na tulishirikiana na wenzetu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa maana ya halmashauri ambazo tulizikopesha fedha kuweza kwenda kupima, kutambua, kupima, kupanga na kumilikisha ardhi.
Na wakati unaingia madarakani, Mheshimiwa Rais, ulitupatia Wizara ya Ardhi zaidi ya bilioni 50 katika Plot Development Fund Revolving Fund, ambao ni mfuko ulikuwepo lakini haukuwahi kuwekewa hela tokea tupate uhuru, Mheshimiwa Rais.
Katika fedha ile uliyotupatia, Mheshimiwa Rais, tayari halmashauri 52 tulizipatia fedha hizo, na mpaka sasa tunavyozungumza zaidi ya milioni 29 zimekwisha rejeshwa kwenye mfuko ule
Lakini katika mwaka wa fedha 21/22 ulituwekea bilioni 50 na tulishirikiana na wenzetu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa maana ya halmashauri
Naisemea hii
ili tuweze kujipanga kukopesha halmashauri
ambazo tulizikopesha fedha kuweza
hiyo
zingine hapa
kwenda
red.
nchini. Na utaona tu katika baadhi ya miji kama hapa Dodoma tunayo miradi ambayo ni kule Kitelela, Salaaton, karibu na airport mpya, ambapo tumeshapima zaidi ya viwanja 300 ambapo tunaanza sasa kuimilikisha
kupima, kutambua, kupanga na kumilikisha ardhi. Katika fedha ile uliotupatia, Mheshimiwa Rais, tayari halmashauri 52 zilizikopesha fedha hizo, na mpaka sasa tunazungumza zaidi ya milioni 29 zimekwisha rejeshwa kwenye mfuko ule ili tuweze kujipanga kukopesha halmashauri
Nataka ni seti ya blue.
halmashauri hapa, na maombi yamekuwa ni mengi sana kuliko hata tulivyotarajia.
zingine hapa nchini. Na utaona tu katika baadhi ya miji kama hapa Dodoma tunayo miradi
Lakini ukienda Arusha, Mheshimiwa Rais, vile vile
Naweza
ambayo ni
tunayo Aqua City
nikaisetia hapa hapa.
kule Kitelela,
ambayo iko karibu kabisa na
Mm.
Salato, karibu na airport mpya,
uwanja wa ndege wa
Mm.
ambapo tumeshapima zaidi ya viwanja 300 ambavyo tunaanza sasa kumilikisha kwa watu na tumeshatangaza, na maombi yamekuwa ni mengi sana kuliko hata
Ruangwa, na yenyewe tuna zaidi ya viwanja 3,300 kule katika eneo lile. Hii yote tunataka kuhakikisha nchi nzima na halmashauri zote zinaweza kupimwa na kupangwa na kuwa tayari
Lazima
Lakini ukienda Arusha,
kumilikishwa.
niitumie photo. Ah.
Mheshimiwa Rais, vile vile tunayo Aqua City ambayo iko karibu
Lakini kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Rais, pia
Ah, yaani
kabisa
ulikuwa ni
sasa
na uwanja
maelekezo yako ya mara kwa mara kusema
hujanipa maelekezo.
wa Ruangwa, na yenyewe tuna zaidi ya viwanja
kwamba tuhakikishe mifumo inasomana,
Hii ni kama picha.
3,300
tuhakikishe kwamba tunafanya kazi.
Sinaweza hata nikaidownload tu nikaiweka.
Hii yote tunataka kuhakikisha nchi
Mheshimiwa Rais,
Eh,
nzima na
hati zilikuwa ni za mafaili,
unaweza kudownload.
halmashauri zote
Nikaiweka.
ambapo Masigalo unakuta imejaa, makaratasi mengi na kupotea, na ilikuwa
Mfano kama hivi.
Unaweza kudownload pale.
inaleta migogoro mingine isiyokuwa na maana, migogoro ya
Ma blues yanaitengeneza hata hapa hivi.
Yako ya mara kwa mara
Ikawa PNG.
kufanya double allocation katika ardhi,
kusema kwamba tuhakikishe
Blue PNG.
kutolewa hati mara mbili,
Hii
kwamba tunafanya
amepewa
PNG background
kazi.
Ndejembi eneo hilo, anakuja kupewa
Mheshimiwa Rais,
ambayo haina kitu chochote.
Machame hati eneo hilo hilo.
hati zilikuwa ambapo
Ah.
Sasa kwa kutii
Umeshaelewa?
Masigalo
Yaani hata
maelekezo yako, Mheshimiwa Rais,
unakuta imejaa makaratasi mengi na
hiki square
Eh.
tumekuja na mfumo wa e-ardhi,
nilichokitengeneza ni ki square ambacho ni
na ilikuwa inaleta migogoro mingine
ambapo mfumo huu
cha
isiyokuwa na
unasomana na wenzetu wa NIDA,
blue, yani cha jamani,
migogoro ya
unasomana na wenzetu
chekundu ambacho ni
kufanya double
wa RERA,
PNG.
allocation katika ardhi,
unasomana na wenzetu wa TRA.
Sasa nimeweka malogo
kutolewa hati mara
Na sasa hati
yangu hapa.
mbili, amepewa
tunatoa kidijitali,
Kwa ni hichi na hivi
Ndejembi,
sio tena ile ya mafaili
hapa.
amepewa Machame
Ah,
kama ilivyokuwa hapo
hati eneo hilo.
hivi vinakaa juu ya video.
Ngoja nikuonyeshe.
Mheshimiwa Rais, tutaomba
Sasa kwa kutii maelekezo
Hivi ndio
utuzindulie
yako, Mheshimiwa Rais,
hivi vinakaa juu ya video.
leo. Tayari mfumo huu
Eh,
tumekuja na mfumo wa
unatumika Dar
usimuona kama hapa
e-ardhi, ambapo
es Salaam, unatumika hapa
nikifanya hivi
mfumo huu
Dodoma,
inajitoa.
unasomana na wenzetu wa NIDA,
unatumika Arusha
Ah.
Kwa hiyo hapa nikifanya hapa
na sasa Mbeya tuko katika
unasomana
hivi,
rollout stage, na
na wenzetu wa BRELA, unasomana na wenzetu wa
tumeji
Niombe wale viongozi mnaweza mkaenda mkamjoin waziri kule juu.
Inaonekana sasa uzinduzi wa mfumo wa e-ardhi.
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitaomba nihesabu mitatu, alafu utabonyeza kuzindua.
Makofi hayatoshi.
1, 2, 3. Inaonekana sasa uzinduzi wa mfumo wa e-ardhi.
Makofi tena.
Makofi hayatoshi.
Hatua ya pili, Mheshimiwa Rais, tunaenda pale uone kazi wanavyofanya. Mheshimiwa Waziri, endelea tu kumpa maelezo tafadhali. Hapo Mheshimiwa Rais, tunataka kuonyesha namna mfumo unavyofanya kazi. Hati tunaiprint hapo sasa hivi inatoka ili uweze kukabidhi hati hiyo Mheshimiwa Rais.
Makofi tena. Hatua ya pili, Mheshimiwa Rais, tunaenda pale uone kazi wanavyofanya.
Sasa badala ya kuwa na mafaili mengi, kila kitu kinakuwa kiko pamoja.
Mheshimiwa Waziri, endelea tu kumpa maelezo tafadhali.
Hapa Mheshimiwa Rais, tunataka kuonyesha namna mfumo unavyofanya kazi. Hati tunaiprint hapo sasa hivi inatoka ili uweze kukabidhi hati hiyo Mheshimiwa Rais.
Yes, Mheshimiwa Rais, hii ni kwa ajili ya Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na tukiomba ukabidhi kabla ni Dodoma, katika hilo eneo la Michelea tuliokuonyesha na mradi wa EMIP, Mheshimiwa Rais.
Sasa badala ya kuwa na mafaili mengi, kila kitu kinakuwa kiko.
Ndiyo Mheshimiwa.
Yes, Mheshimiwa Rais.
Hapo Mheshimiwa Rais, tuko katika eneo ambalo tunataka kudemonstrate kwako namna ambavyo umetupendelea Wizara ya Ardhi. Mheshimiwa Rais, umetupatia zaidi ya dola za Kimarekani milioni 65 kwa mradi ambao unaitwa LDI, Land Development and Infrastructure.
Hapa Mheshimiwa Rais,
Mheshimiwa Rais, nchi yetu kwa mara ya mwisho ilikuwa ina ramani ya msingi yenye kuonyesha kila kilichopo, ilifanyika ni mwaka 1978.
tupo katika eneo ambalo tunataka kudemonstrate kwako namna ambavyo umetupendelea Wizara ya Ardhi. Mheshimiwa Rais, umetupatia zaidi ya dola za Kimarekani milioni 65 kwa mradi ambao unaitwa LDI, Land Development and Infrastructure.
Ndio mara ya mwisho. Na kwa sasa kukawa kuna mahitaji makubwa, miji yetu imekuwa, Mheshimiwa Rais, lakini vile vile tuna miji mipya ambayo imeongezeka kutoka mwaka 1978.
Mheshimiwa Rais, nchi yetu kwa mara ya mwisho ilikuwa ina ramani ya msingi yenye kuonyesha kila kilichopo, ilifanyika ni mwaka 1978, ndio mara ya mwisho.
Lakini kama nchi bado tulikuwa tunatumia ramani ya mwaka 1978. Kuna vingine ambavyo havipo hivi sasa vilivyokuwepo kwenye ramani ya mwaka 1978. Kuna misitu iliyokuwepo ambayo leo Mheshimiwa Rais haipo tena, ni makazi ya watu.
Na kwa sasa kukawa kuna mahitaji makubwa, miji yetu imekuwa Mheshimiwa Rais, lakini vile vile tuna miji mipya ambayo imeongezeka kutoka mwaka 1978.
Kwa hiyo kwa kutupatia zaidi ya bilioni 173 za Kitanzania ambao ni dola za Kimarekani milioni 65, sasa tunaenda kupima ama kuiskani nchi nzima kidijitali na kuweza kuwa na ramani moja ya msingi ambayo ramani hiyo itatumika na taasisi zote za serikali, lakini vile vile na sekta binafsi.
Lakini kama nchi bado tulikuwa tunatumia ramani ya mwaka 1978. Kuna vingine ambavyo kuna misitu ambayo leo Mheshimiwa Rais haipo tena, ni makazi ya watu. Kwa hiyo kwa kutupatia zaidi ya bilioni 173 za Kitanzania ambao ni dola za Kimarekani milioni 65, sasa tunaenda kupima ama kuiskani nchi nzima kidijitali na kuweza kuwa na ramani moja ya msingi ambayo ramani hiyo itatumika na taasisi zote za serikali, lakini vile vile na sekta binafsi.
Kwa maana kama wenzetu wa barabara, iwe ni TARURA iwe ni TANROADS, wanataka kufanya maendeleo wataona kilichopo katika eneo hilo. Kama ni wenzetu wa umeme wataona kilichopo, wenzetu wa maji na kadhalika na kadhalika. Mheshimiwa Rais, katika mradi huo tuna drones kadhaa ambazo zipo, na ningeomba kipekee Mheshimiwa Rais tumpe rubani wa drones hizo aweze kutueleza namna wanavyofanya kazi na drones hizo, lakini tunaenda kununua ndege ambayo itakuwa ina skana zote kwa ajili ya kupita angani na kuiskani nchi yetu yote na kujua nini kiko wapi na wakati gani.
Kwa maana kama wenzetu wa barabara, iwe ni TARURA iwe ni TANROADS, wanataka kufanya maendeleo wataona kilichopo katika eneo hilo. Kama ni wenzetu wa umeme wataona kilichopo, wenzetu wa maji na kadhalika na kadhalika. Mheshimiwa Rais, katika mradi huo tuna drones kadhaa ambazo zipo, na ningeomba kipekee Mheshimiwa
Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika mradi wa kuimarisha mipango miundombinu ya upimaji na ramani, tutatumia njia tatu kupata picha za anga.
Rais tumpe rubani wa drones hizo aweze kutueleza namna wanavyofanya kazi na drones hizo, lakini tutaenda kununua ndege ambayo itakuwa ina skana zote kwa ajili ya kupita angani na kuiskani nchi yetu yote na kujua nini kiko wapi na wakati gani.
Tuna mpango wa kutumia picha za satellite, tutatumia picha zinazopigwa na ndege ya rubani, lakini pia tutatumia picha
Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika mradi wa kuimarisha mipango miundombinu ya upimaji na ramani, tutatumia njia tatu kupata picha za anga.
zinazotumia drone. Kwa ufupi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaomba nieleze mchakato wa kupiga picha za anga kwa kutumia drone. Baada ya kukamilisha taratibu zote za kupata kibali za kurusha drone kutoka mamlaka husika, tutakwenda uwandani tukiwa na vifaa vyetu kamili ambao ni drone na kompyuta ya kuendesha drone hiyo.
Tuna mpango wa kutumia picha za satellite, tutatumia picha zinazopigwa na ndege ya rubani, lakini pia tutatumia picha zinazotumia drone. Kwa ufupi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaomba nieleze mchakato wa kupiga picha za anga kwa kutumia drone.
Tutapiga picha katika eneo husika. Baada ya hapo, tutarudi ofisini kwa kutumia kompyuta za kisasa ambazo zinaitwa DPW.
Baada ya kukamilisha taratibu zote za kupata kibali za kurusha drone kutoka mamlaka husika, tutakwenda uwandani tukiwa na vifaa vyetu kamili ambao ni drone na kompyuta ya kuendesha drone hiyo.
Tutazichakata picha hizo, kwa mfano ni kompyuta namba 1. Baada ya kuzichakata picha hizo, tutaandaa ramani, mfano ni kompyuta namba 2, ambazo zitatumika katika taasisi mbalimbali
Tutapiga picha katika eneo husika. Baada ya hapo, tutarudi ofisini kwa kutumia kompyuta za kisasa ambazo zinaitwa DPW.
katika kufanya matumizi mbalimbali ikiwemo miundombinu, mfano barabara, reli, huduma za maji, huduma za mafuta na nyinginezo.
Tutazichakata picha hizo, kwa mfano ni kompyuta namba 1. Baada ya kuzichakata picha hizo, tutaandaa ramani, mfano ni kompyuta namba 2, ambayo ndo zitatumika katika
Asante.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, baada ya mradi huu tutazalisha taarifa za kijiografia ambazo ni nyingi, na zote hizi zitahifadhiwa kwenye Wizara ya Ardhi na mfumo maalum ambao utajumuisha taasisi zote.
taasisi mbalimbali katika kuproduce, katika kufanya matumizi mbalimbali ikiwemo ya kimiundombinu, mfano barabara, reli, huduma za maji, huduma za mafuta na nyinginezo. Asante.
Wale na watumiaji wote watakuwa wanapata taarifa hizi kama ulivyo maelekezo yako, taarifa zote zisomane.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, baada ya mradi huu tutazalisha taarifa za kijiografia ambazo ni nyingi na zote hizi zitahifadhiwa kupitia Wizara ya Ardhi na mfumo maalum ambao utajumuisha
Kwa hiyo tutakuwa na mfumo utakaowezesha taarifa hizi kusomana kutoka Wizara ya Ardhi na taasisi zingine. Naomba kuwasilisha.
Hongereni sana.
taasisi zote, wale na watumiaji wote watakao wanapata taarifa hizi.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa tunakwenda kwenye eneo la vitendea kazi na wale viongozi waliompokea Mheshimiwa Rais, wale sita ndio watakao kuwa na rais pale kwenye ukumbi, wengine wote tukae nje.
Kama ulivyo maelekezo yako, taarifa zote zisomane. Kwa hiyo tutakuwa na mfumo utakaowezesha taarifa hizi kusomana kutoka Wizara ya Ardhi na taasisi zingine. Naomba kuwasilisha, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa utakuwa kushoto, waziri utakuwa kulia.
Hongereni sana.
Ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa tunakwenda kwenye eneo la vitendea kazi.